Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Katika vyama vyetu vya ushirika, vyama vya kuweka na kukopa, hakuna sehemu katika wilaya hii wizi, ubadhirifu, ujanja ujanja umefanyika kama ulivyofanyika kwenye vyama vya kuweka na kukopa vya wilaya hii ya Hai. Katika vyama vyote vya ushirika wilaya hii, na nitavitaja hivyo vyama kwa majina, navyo vyama 10 hapa kwa majina. Vyama hivi badala ya kugeuka kuwa msaada kwa wasiokuwa na sauti, badala ya kugeuka kuwa msaada na neema kwa wasiokuwa na mchango na fedha, vimegeuka kuwa adhabu na mateso kwa watu wanyonge wa wilaya hii ya Hai. Hata hapa ninavyozungumza na nyinyi mpaka leo, vyama vya ushirika wilaya ya Hai wamekopeshana na kukopesha wanachama wao, wakachukua viongozi wakachukua fedha hizo, makatibu wakachukua fedha hizo kwenye SACCOS, na fedha ambazo ziko nje ambazo ninyi watu wa kawaida mlitakiwa kurudishiwa zikawasaidia na kuzaa na kuongezeka ni shilingi bilioni 1 milioni 367 laki 7 na elfu 82. Mtazitapika fedha hizi. Narudia, bilioni 1.36 mtazitapika. Hata alezinywa atazitapika kwa namna yoyote ile. Nimekuja kuwatangazia siku 14 vyama vifuatavyo. Moja, Hai Teachers College, rudisheni fedha za watu. Mnajua mnamdai nani. Mkalango SACCOS, hela ambazo ziko nje kwa wanachama wanadaiwa karibu milioni 130, nataka zirudi. Hai Rural Teachers SACCOS, hapa kwenye Hai Rural Teachers SACCOS mkurugenzi amekopa mwalimu, wakapanga na mume wake asiye mwalimu, wakamhamisha yule mwalimu kutoka hapa ameenda Maswa, alafu wakamuua, wakasema ni marehemu. Alafu huyo mtu ambaye amekopa naye akaenda kuzibeba fedha zote wakazipeleka huko, milioni 14. Mkombozi SACCOS, hawa Mkombozi SACCOS ni wakule Chekimaji, si ndio? Si ndio huko? Shilingi milioni walivunja bodi wakaleta bodi mpya. Sasa nisikilizeni, siku bodi mpya na ya zamani zimekutana wakagawana shilingi milioni 66. Milioni ngapi? Mlizochanga nyie wakina mama shilingi laki elfu ishirini ishirini mlizodunduliza, baadaye mnawaambia fedha ziko kwa wanachama, wanahisa hawajafanyaje? Watu 9 wakagawana milioni 60 na ngapi? Na kwa maelezo hayo mkurugenzi, kwa maelezo haya tu nimeshazivunja bodi zote mbili. Simamia utekelezaji. Haya. Lakini nataka pia mtapike fedha mlizogawana hapa. Hiyo ni Mkombozi, iko Chekimaji. Nyingine inaitwa Jikuzeni, iko hapa Kware. Yaani mwenyekiti mwenyewe anajiita ndosi. Ana maisha yake na raha zake na starehe zake. Nyumbani kwake ana raha za kila aina. Amekopa milioni 120. Kwenye milioni 120 aliyekwenda kukopa ni mke wake, amekopa karibu milioni 54. Hana dhamana yoyote, sio mwanachama, hana hisa zozote, hajaweka asset yoyote, hajaweka collateral yoyote, lakini hizo fedha anazo. Nikawakamata wakaenda kunishitaki. Sikilizeni, Nendeni kanishitaki leo kwa Mungu mwenye nguvu ambaye ni mtetezi wa wanyonge na yatima. Sitaogopa, yani mkinishtaki popote mradi natetea haki, sintaogopa chochote. Nendeni mkazishitaki nafsi zenu, mrudishe fedha za watu mlioiba kwa njia ya unyang'anyi. Ninatoa mpaka tarehe 5 mwezi wa 12. Yeyote aliyechukua pesa za watu, watu ambao tunawadai wanapaswa kurudisha wako 372. Nitafanya ukamataji. OCD yuko hapa na vyombo vya ulinzi na usalama. Tutakamata idadi ya watu haijawahi kukamatwa kwenye wilaya hii. Mmenielewa? Narudia. Tutafanya ukamataji wa kihistoria kwenye wilaya hii. Ikitulazimu kuwakamata watu 372 ili watu 194,000 wa wilaya yote wabaki salama, tutawakamata na kuwafungia mahali kwa utulivu, watapike pesa za watu kwa neema, wawarudishie watu wakale sikukuu. Utachagua mambo haya? Narudia, mtachagua mambo mangapi? Uende huko magereza kwa kuhujumu uchumi wa nchi, kwa kuwadhulumu watu, au utapike pesa za watu, tukuambie nenda na usitende dhambi. Wameitwa watu wenye hekima kutoka mashariki, kusini, kaskazini na kusini, waje wakae mahali wajadiliane kuhusu hatma ya taifa lao, wajadiliane kuhusu hatma ya wilaya hii. Na mimi nimekuja kuwaambia, mimi Sabaya, mkuu wenu wa wilaya, na kamati yenu ya ulinzi na usalama inayohangaika usiku na mchana isilale ili ninyi mlale kwa raha zenu, itawapambania. Mtu yeyote atakayekuja kutugombanisha ni muhalifu kama muhalifu mwingine.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.